Wachokonozi.
Sheria ya maambukizi ya ulimwengu inasema kila unachokigusa kimeambatana na wewe. Umeona bwana? Hiyo ni sheria, sio mimi ninasema, ni sheria ya maambukizi ya ulimwengu. Kwa hiyo chochote ambacho kimeguswa na mtu mwingine tayari amekiambukiza mtetemo wake wa umeme, na kwa sababu duniani hakuna vitu vinaitwa viumbe visivyo hai, kila kitu ni hai. That's why hii meza wakati mmeileta haikuwa hivi, lakini sasa hivi iko hivi. Uongo kweli? Kwa hiyo ina maana ina evolve. Kuna kuevolve na kudecay. Sasa inategemeana na frequency yake. Na hata hii meza tukiiweka kwenye microscope utaona inatetema kama wadudu kwa sababu iko kwenye mtetemo wake wa umeme. Umeona bwana? Kwa hiyo unapochukua kitu ambacho mtu mwingine yuko nacho au ameshakitumia, maana yake ni kwamba umechukua na mtetemo wake. Kwa hiyo unatakiwa uwe na uelewa wa kublock mtetemo wake, sasa uweke mtetemo wako. Na ndio maana zamani ukigawiwa nguo za marehemu kuna masharti lazima upewe na wazee kuhusu nguo za marehemu. Wazee wengine wanakuambia hizi nguo usizivae, zitunze. Yaani usije ukazivaa, zitunze. Sasa ukileta kierere cha kuzivaa, mwana kulitafuta mwana kuligeti. Umeona? Kwa hiyo ni kwa sababu ni sheria ya asili ya ulimwengu ya maambukizi ipo. Yes.
Unaweza kupata nguvu ukachukua nguvu ya mtu kutokana na nguo.
Kwa hiyo kama uelewi unaweza tu ukajinunulia ukachukua energy ya mtu. Kama mtu alikuwa ni labda amepata mtikisiko wa maradhi au mnaita maradhi, na wewe ukajikuta umeangukia kwenye the same track.
Lakini unaweza ukapata positive energy pia.
Yes, unaweza kama unauelewa, lakini kama unauelewa. That's why ukienda kununua nguo hauchukui tu nguo yoyote ukachukua ukavaa. Mwili wako unakudirect nguo ya kuchukua. Yaani mwili wako unatafuta mtetemo unaoendana na wenyewe. Hata ukifika dukani hauchukui tu nguo yoyote, uongo kweli? Mwili wako tu unakuta uelewa wako unakwambia chukua hii hapa.
Na ndio maana
Kwa sababu hiyo ndio imeendana na mtetemo wako.
Kwa hiyo ndio maana Athmani hawezi kuvaa nguo kama mimi ninazovaa.
Yes, kwa sababu sio mtetemo wake. Kwa hiyo siku akituni kwenye mtetemo kama wako atavaa kama wewe.
Kwa hiyo yule ambaye anaenda anatafuta nguo ambazo zina mtetemo wa kike,
ni mtetemo wake huko hivyo, kwenye setup yake amesetiwa hivyo, na energy yake ina vibrate hivyo kwenye nguvu jike zaidi. Yes. Na ndio maana mimi ukiniuliza kuvalisha watoto sare za shule ni makosa tunafanya. Mtoto anatakiwa avae nguo anayojisikia yeye huko nyumbani. Na ndio maana unaona Marekani hamna sare ya shule. Yes, they know what they know. Hakuna sare ya shule.
Aliwahi kusema Federico Valverde, mchezaji wa Real Madrid, kwamba anavutiwa zaidi na uvaaji wa baadhi ya wachezaji hususan wa Real Madrid, mtu kama David Alaba, lakini hawezi kuvaa kama yeye. Sasa ulivyokuwa unazungumza hiyo nikakumbuka kwamba hata yeye mwenyewe aliwahi kusema ni sawa mwenzangu anapendeza na navutiwa anavyovaa, lakini mimi siwezi kuvaa kama yeye.
Yes, mtetemo wako hauendi hapo. Kila mtu ana mtetemo wake wa umeme, namna anavyo vibrate. Sasa ni kwa sababu watu wengi hawaelewi kwamba mimi na vibrate vipi. Unajua kuna watu wanajivalia tu kwa sababu nguo zipo kwenye dunia. Lakini kuna watu hawaelewi, ndio they don't know what they know, lakini wanafanya. Unajua ni heri huo unaelewa kitu na unakifanya unakielewa. Yes. Kwa hiyo watu wengine wanajivalia tu kwa sababu nguo zipo, hawaelewi. Kwa mtu ukimwona amevaa unaweza ukahisi, hey, hii ni kinyago imechongwa ni.
Na, kwa maana
Kumbe hujaendana na mtetemo wako. That's why mimi kwa uelewa wangu ni makosa kuwapa watoto sare za shule.
Kwa maana hiyo ndio maana unakuta mtu mwingine anapeleka, tunawalaumu mafundi bure. Mtu anakwambia anataka nguo kama ya yule pale aliyovaa.
Yes.
Alafu fundi anaposhona matokeo hayatokei kama yale. Kwa hiyo tunawalaumu mafundi kwamba kumbe
Yes. Unamlaumu fundi. Peleka wewe unavyotaka wewe. Sasa watu wengi kwa sababu akili zao hazifanye kazi kwenda mbele, hawezi kuonesha anachotaka yeye, anaonesha anachokumbuka. That's how it is. That's why unaona nyumba zote Tanzania hapa karibu nyumba zote zinafanana.
Sema ule mtetemo wa Kanye West wa juzi. Umepitiliza.
That's why unaona nyumba zote zinafanana. Nyumba zote watu wanajenga zinafanana, uongo kweli? Kwa sababu wanatumia akili zinafanya kazi kurudi nyuma. Nimewahi kuwa challenge ma architecture hapa Arusha kwenye moja ya meeting yao nilihudhuria, nikamwambia nyie sio ma architecture. Nyie sio ma architecture. Kwa sababu architecture maana yake uwe na uwezo wa kutengeneza kitu ambacho hakijawahi kuwepo. Architecture.
Unaona bwana, hilo neno ni kubwa sana. Architecture sio tu unaweza kuchorachora ramani watu wachimbe misingi na kuweka vipimo. Uwe na uwezo wa kutengeneza kitu ambacho hakijawahi kuwepo. Kwa kama una akili ya kubuni kitu ambacho hakijawahi kuwepo, usitakiwi kuwa nani architecture. Wewe tu ni mtu fulani umekariri, basi unahamisha material.
Wachokonozi.
Anyways, Jomri, tumeona kwenye moja ya clip yako umemsifia Profesa Janabi. Ni upande gani amekugusa?
Anyway, mimi si kwamba amenigusa, ila nimeona ametoka nje ya zizi kidogo. Kwa sababu wale wamefundishwa chemical reaction medical. Umeona? Na walitakiwa wafundishwe healing na waambie watu healing. Kwa sababu ukweli ni kwamba, mimi si kwamba nasema vibaya. Ukweli ni kwamba hospitalini unapoenda kupewa dawa, dawa haikuponyi. Ni wewe mwenyewe ndio unajiponya. Ile guts yako, willpower yako ikiamua sasa ninapona, unafanyaje? Unapona. Ndio maana vile vidonge vinawekwa rangi. Kisaikolojia ile inaitwa placebo effect. Yaani tunakutengenezea effect ya akili yako kwenye kidonge kwa kutumia color, kwa sababu rangi zinatumika kwenye healing na rangi zinatumika kwenye kuua. Sio kama unaelewa? Rangi zina mtetemo wa kuponya na mtetemo wa kuua. That's why kuna nguo ukivaa rangi fulani unakuwa na low energy, na kuna nguo ukivaa rangi fulani unakuwa na higher energy kwa sababu ya rangi. Na kuna siku hutakiwi kuvaa rangi fulani za nguo. Ila ukiwa una akili timamu utajivalia tu kwa sababu you don't know what you don't know.
Kwa hiyo watu walikuwa na maana sana walipokuwa wanasema Yanga kuhusiana na jezi zao nyeusi kipindi kile.
Mimi sijasema hivyo. Umeona bwana? Kwa hiyo Janabi anachokifanya anatoka nje ya zizi, kwamba sasa tutoke kwenye chemical na nadharia za kemikali twende kwenye uhalisia. Tusidhibiti matokeo, tuwaoneshe watu kwamba hawawezi kuugua kama watafata sheria za asili za ulimwengu. Watu wote wanaugua kwa sababu wako against na sheria za asili za ulimwengu. Umeona bwana? Hauwezi leo unakula nyama kilo moja, kesho unakula nyama kilo moja, kesho kutwa unakula nyama kilo moja. Wakati nyama kuyeyuka kwenye tumbo lako inataka masaa 72. Sasa niambie umekula nyama kiasi gani? Asubuhi unywe chai na sukari. Mchana ule chakula ugali, dagaa. Ugali wenyewe una sukari, mahindi yana sukari, dagaa wana sukari, maji yana sukari. Huku unakuwa ni mlundikano wa sukari, kwa energy yako ina vibrate sugar, ina vibrate tu mafuta machafu. Kwa lazima uugue. Kwa Janabi anachokifanya anawaambia watu, anawakumbusha uhalisia halisi. Jamani, mkizingatia kula hapa hospitali hatutawaona, na ni kweli. That's how it is. Kwa Janabi amejitahidi kutoka kwenye zizi la chemical reaction kuwaaminisha watu kwamba madaktari eti madaktari bingwa. Daktari bingwa ni wewe mwenyewe. Hakuna daktari bingwa nje yako. Healers, kazi ya healer ni kuenergize your energy. Yaani hata healer anapoenda kukuponya ana energize your energy. Ndio maana ukivunjika mikono, kwa wale watu wanahili mikono au mwili kama umevunjika, au wale watu wanaponya kwa kutumia energy, lazima kwanza aangalie energy yako kwa sasa ikoje. Akiona energy yako ni weak, wanaacha mpaka ikae sawa ndio akuponye. Kwa sababu anaweza akakuponya energy yako ikiwa weak na energy yake ni kubwa, ukazidiwa ukatembea. Na ndio maana watu wenye uelewa na akili timamu wanapokwenda hospitali yetu unapeleka mgonjwa, sio kila daktari anatakiwa ahudumie mgonjwa wako. Unatakiwa uskani energy zao. Mwingine akishika mgonjwa wako lazima afe, maana wana vibrate uchafu. Kama madaktari wale wazinzi wazinzi wanaua watu sana. Yes, kwa sababu hawana energy. Energy yao ina leak badala ya kuevolve.
Ukiwa unazinzi energy inapotea.
Energy ina leak, hususan wanaume, energy ina leak.
Wewe ukiumwa unaenda hospitalini?
Nani?
Wewe.
Naumwa nini?
Ukiugua kama ambavyo tunazungumza issue ya kuugua.
Hakuna kitu kinaitwa kuugua. Yeah. Ni mabadiliko tu ya frequency.
Okay, mabadiliko ya frequency yakitokea wewe unaenda
Sinajua jinsi gani ya kuyarudisha.
Lakini uende hospitalini.
Siendi. Mimi sina bima.
Una bima.
Wala sinywi vidonge. Na kunyoja vidonge na kuna mizizi ya miti imejaa.
Unaamini katika mizizi?
Siamini katika mizizi. Naelewa connectivity yangu.
Unaelewa kuhusu mizizi.
Naelewa kuhusu connectivity yangu, muunganiko wangu. Kwa sababu hiyo mnaita mizizi yote iko connected na kila kitu kilichoko ndani yako. Tangawizi inafanana na kiungo fulani ndani yako, kitu fulani kinafanana na kiungo fulani ndani yako. Kwa hiyo unajua tu Yote.
mimea yote.
Ukiona tu kuna sehemu fulani kuna shida, unajua hapa connection ya hiki kitu imepungua, ngoja tu energize. Kwa ndio maana mtu timamu hauli tu chakula kwa sababu una njaa. Unakula ukiwa na utimamu.
Wachokonozi.